Ni useleb wa maseleb. Habari za mjini kwa watu wa mjini tunaoishi kimjini mjini, kwani kunani? Bana, mimi ndo OJ msanuaji wako pendwa, na hii hapa na kupa ya moto. Juzi kati kulikuwa na sekeseke la mtoto wa mama Esma Naseeb Abdul, Diamond Platnumz na King of Bongo Flavors Ali Kiba, baada ya wote kuachia nyimbo, huku Chibu akiwa kashirikishwa na Juma Jux, shabiki mpya wa Simba Sports Club, akiwa kamshirikisha mkwe wa Kajala Masanja, namzungumzia Marioo. Of course wana walitupiana maneno katika mitandao ya kijamii haswa haswa Insta stories zao. Ugomvi uliopokelewa, rais wa Wasafi akampiga kijembe Ali Kiba, ila mstari ulioleta taharuki ni ule wa kumwingiza mama Kian, mke kipenzi wa Ali Kiba, Chibu akisema habari zangu na Amina nadhani anazo. We bidada alimaindi, huku ukionekana kama unyanyasaji au udhalilishwaji wa wanawake kwa kitendo kile kutafsirika kama kuwachukulia poa. Of course Amina Khalif kuja kukemea kitendo kile kwa Insta story yake, ila kumbe ndo ikawa mwanzo wa kulinda heshima na kusend clear message kwa watu wote ambao wanapenda kuwachukulia poa au kuwaingiza watu katika vitu visivyowahusu au kutokuwa na faida kwao, sana sana kuwajengea taswira mbaya kwa jamii. Sasa kupitia kampani ya Shaban Associate LLP wakiwa kama mawakili wake teuzi wamemtumia Chibu waraka wakimtaka kumwomba radhi na kukemea kauli zake wazi wazi. Naye Simba kupitia Rank Attorneys wamechomoa kwa kusema hakuna pahali panapothibitisha kuwa Bi Amina katajwa moja kwa moja kwa majina yake ya cheti cha kuzaliwa. Ebana, pita katika ukurasa wa Alina Lora Amina Khalif ukakutane na pini leo kama mbwai mbwai tu.
Aini hapa ni celeb wa maceleb. Amini hapa ya Omboy OJ kutoka 254.